Hello, my good people, my good fans. How are you doing? God is good all the time and all the time. God is good and that's nature. Wow. So, my good friends, please, please subscribe to Nilly TV. Subscribe to this channel. Let's grow. Let's grow. Tuko 605 in one week. Tusongeze 620. At least tutakuwa tuna grow. Your support is appreciated. I appreciate your support. Okay? So subscribe now. Subscribe now. Okay. Tuachane na hiyo. Tunaendelea mission. Tumekuwa kwa likizo kwa sherehe za Krismasi. Tumemaliza. Mungu ametusaidia, tumeingia mwaka mpya, bado tunapumua. And so mission ya kutafuta Charles and Ibrahim inaendelea. Na at least for now tuko na gaidi mmoja ambaye anaweza tupa information na ambaye anaweza fanya tupate Charles na Ibra. Yes. Na huyu gaidi ni wale ambao walichukua simu ya Dev na simu ya DCI. We thank God DCI ilipata simu yake, bado ya Senior Dev. Na nina imani ya kwamba pia ya Senior Dev zinaenda kupatikana zote, si hata iPhone peke yake, zinaenda kupatikana zote, na hata huyo Gaddafi atapatikana tu, as long as tuko na culprit kwa mkono. As long as tuko na mmoja wa majambazi ama wa magaidi mikononi. Na nikawaambia vizuri, hizo simu vile zilichukuliwa hivyo ndizo zitafanya tupate Charles na Ibrahim. And so tunaendelea vizuri, but huyu jamaa ni kuwachezea na wachezea, na ni Mungu tu, kwa sababu hatungejua huyu jamaa ako na simu. Kama DCI Fredrick angepeleka huyu jamaa mahali penye pako na maji, unajua alikuwa anahepesha hiyo simu inaweza loa, na kwa bahati mzuri mwenyewe akajisalamisha tu akaonyeshana simu. Ona tu vile Mungu anafanya mambo. Hebu jiulize kama DCI Fredrick hangepeleka huyu jamaa mahali penye kuna maji, si wangekuwa wanafanya zero work? Wao wanajaribu hii huku hivi na yeye anawasiliana na hao watu wake. So inakuwa ngumu kufanya kazi. At least now kama wamepata ile simu itawapa information kila kitu yenye amekuwa akiongea. Kama yeye amekataa kuongea, simu itasema what was going on. Na mtu akiingia sel wanachukuaga simu. Kwani unajua sometimes wanakaa chini naanza kusema maaskari wengi hawafanikiwagi. Maaskari wengi hakuna vile wanaendeleaga. Unapata tu mtu ni askari tu kawaida tu, hajaifikishwa hata akuwe akuja akuwa hata OCS, ako tu pale pale chini. Hata ukuja afikishwe senior pale hakuna. Ni kwa sababu wanafanya ukora na magaidi, hawapei wananchi haki yao. Kazi yenye walitumwa kufanya hawafanyi ipasavyo. And that's why unapata Mungu alikupa hiyo kazi na huwezi saidia vile inaitakikana. And so hakuna vile unaweza endelea, maendeleo yako ni gani? Umependa hongo, wewe ni kupewa hongo, pesa ya damu unachanganya na pesa yako, unapata unanga kitu kwa mfuko. That's why maskari wako chini sana. Hadi mtu anaangalia askari anajiuliza, huyu jamaa is he a policeman? Because the way jamaa anakaa, hata unaweza paa nafikiria ni mtu mwenye anaokota machupa kwa barabara. Even they don't care.
And so DCI Frederick, usicheze na huyo gaidi. Huyo jamaa anajua kila kitu, anajua hadi penye Gaddafi ako. Finya. Mungu ametusaidia tumepata simu ako nayo. Na ukitoa mtu kwa cell, DCI Frederick, ukitoa mtu kwa cell, fanya search, piga search, piga search. Hawa jamaa wanakuanga na microchip. Ona simu ndio imepatikana. Haukuwa umepiga search akitoka nini? Police station. Na hizi police station zote ziko connected na hao magaidi. Eh? You must be very careful. Don't pay time with those people. Hmm? With those magaidi. Don't pay time. The more una pay time now, the more hata kama wameweka hapa Charles, watamtoa wampeleke mahali pengine. Watamtoa wamweke kwingine. Eh? Wataanza kuwarotatisha hivyo. Watarotatisha, watarotatisha. Be smart. Fanya kile kitu chap chap. Yes, kuwahoji ni sawa, lakini usichukue muda sana. Hmm? The more unachukua muda, the more mambo inabadilika side ingine. Okay, so my people, we are just hoping for the best. Watu wetu najua watapatikana kwa jina la Yesu na watakuwa sawa. Vile anasema Ibrahim aliuawa, hakuna kitu kama hiyo. Ibrahim is still alive. Kasongole anajua penye Ibrahim ako. Kasongole ndiye atapeana Ibrahim na Charles Gaddafi ako naye. So tukipata Charles tumepata Ibrahim na mambo itakuwa sawa. So let us just be patient na tumuombe Mungu awasaidie hii mission iishe haraka, lakini jameni, hii mission iishe haraka, watu warudi street. Yes, so my people, continue subscribing. Bye bye. See you later.